Afanye biashara. Ni kitu kikubwa cha Mungu. Mnaondoka leo. Umesikia we? Mwachie huyu mwanamke katika jina la Yesu. Baba yako yuko hai? Mama yako wako wapi?
Ndiyo. Zanzibar.
Kwa nini wewe uko hapa?
Nimekuja kwa babu.
Ah, huyu babu anafanya kazi gani? Ah. Babu mtumishi, mpigeni makofi. Maana nabii alitaka kumfyatua, kumbe ni mtumishi, mpigie makofi. Sasa wako majini hawa. Mmoja ni wa kiume anasema huyu ni mke wangu, lakini ndoa ya kipepo naivunja leo ili uzae. Huyo ananisikia na anataka kukimbia kuondoka. Fanya haraka, ondoka, kazi imekwisha. Huyu dada hafi, hatojiua. Alitamani ajiue, anaona maisha hayana maana. Anayesababisha huyu dada awe hivi alivyo, wako tukamate kwa jina la nani? Inua mkono mmoja juu nimwapishe, maana yule alienda Kisiwandui akasema mapepo haya hayataondoka. Fanya haraka katika jina la Yesu, toka! Fanya haraka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, rudi Kisiwandui kwa jina la Yesu. Jini wa kiume, jini maiti, huna nguvu, mwachie, mwachie aondoke, usimshike. Fanya haraka katika jina la Yesu, muinue. Amna, bado. Shika tumbo lako. Unao watoto? Ndio unajiandaa kwenda uende kwenye ndoa upate na watoto.
Hapana, nasoma.
Unasoma la ngapi?
Naingia form 5 mwakani. Mwaka huu.
Ah, yaani mwanafunzi ndio wanakukalia hivi. Toka kwenye tumbo lake, utokunywa damu yake ya hedhi tena. Atakapoolewa atazaa watoto katika jina la Yesu. Haya, mpe Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na amani, mtu wa Mungu.